Simu yangu iko wapi?
Simu gani?
Naomba simu yangu. Nipe simu yangu.
Unaweza ukaniambia unachati na nani?
Kwa sasa tumeanza kukaguana, si ndio?
Wewe ni mume wangu. Sipaswi kushika simu yako.
Wewe ushaona lini nashika simu yako? Ushaona nashika simu yako?
Wewe nijibu tu, unachati na nani? Mbona unakuwa mkali?
Okay. Na marafiki zangu.
Una marafiki wa kike sasa hivi?
Sasa ajabu nini?
Cha ajabu nini unachati nao message za kimapenzi alafu unaniambia cha ajabu nini?
Okay, ni mtani wangu.
Hivi kwa message nilizoziona kwenye hiyo simu, ungekuwa umeona kwenye simu yangu mimi, wewe ungechukuliaje?
Wewe kama ungekuwa umenioa mimi, basi ungekuwa unaruhusiwa.
Kwa hiyo unafanya mambo yasiyoeleweka kisa umenioa, si ndio?
Utajua wewe.
Sawa, ni kweli nitajua mimi. Sikiliza. Ila nitajua mimi.
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Mtoto wa watu kaja kamkuta kitu. Utanijua mimi ni nani?
Sawa. Ah. Kumbe ni kweli.
Nisikilize nikwambie kitu. Naomba ongea na rafiki yako Mirasha. Aache kufuatilia maisha yangu. Nilishamuonya sana. Mimi sitaki kufuatilia maisha yangu. Mbona mnanifuatilia sana jamani?
Ujue tunakupenda. Na hata Mirasha hana ubaya na wewe. Anafanya yote hayo kwa ajili ya kusaidia wewe. Maya, kaka yako anahangaika. Tazama amesafiri lakini kwa ajili yako wewe. Hebu jiangalie mara mbili mbili Maya. Hakika uendani na mambo unayoyafanya. Wewe ni mwanafunzi, unasoma. Maya, umsaidie kaka yako. Lakini leo hii mambo unayoyafanya kinyume kabisa.
Sikiliza nikwambie. Achaneni na mimi. Msinifuatilie mimi. Hata nikipata hayo magonjwa, nyinyi inawahusu nini? Alafu mimi nina roho mbaya sana. Nitakuja niwafanye kitu cha ajabu nyinyi.
Ndio wewe? Hivi wewe unasumbuliwa na nini kwanza? Si mwanafunzi wa chuo wewe?
Kwa hiyo
usinijibu kwa hiyo. Meseji zako kwenye simu ya mume wangu naziona.
Sasa meseji zangu kwenye simu ya mume wako naziona. Kwa hiyo mimi nifanyaje? Songa na mmeo.
Ah, hujui cha kufanya. Wewe si rafiki yako? Mwambie akae mbali na mume wangu. Na wewe. Alafu wewe nakupa onyo mara ya mwisho. Kaa mbali na mume wangu. Ukiniona nimerudi tena, sitakuja hivi, nitakuja tena kivingine.
Sasa dada, siongee na mume wako.
Ah, sawa, nitaongea naye.
Maya, acha michezo.
Nisikilize na wewe. Achana na mimi, achana na maisha yangu.
Jamani. Ee Mungu, nisaidie mtoto.
Jamani, Mimi na imani
Kweli kabisa. mizunguko yote ambayo tumeifanya, nadhani tumejifunza na tutafanya vizuri.
Tutafanya vizuri kwa Mirasha, umejifundisha nini mwenzetu katika mizunguko yetu?
Upande wangu mimi nimetulia.
Hebu tuambie Riziki.
Marafiki zangu, kiukweli tulichokijadili kuhusu stadi za maisha ni ukweli kabisa, na sisi kama vijana tunatakiwa kuishi kwenye maisha hayo, au mnasemaje?
Ni kweli,
Ni sahihi kabisa.
Wanafunzi wenzangu, Ni kweli kabisa, yatupasa tufahamu kuwa tuko wapi, tunafanya nini na kwa wakati gani. Exactly. Kwa sababu sisi ni taifa la leo na la kesho pia. Kwa hiyo yatupasa kuweza kusoma kwa bidii ili kuweza kuiendeleza nchi yetu. Isitoshe sisi vijana wa kike ndo kipaumbele cha nchi yetu.
Ni kweli umeongea pointi sana.
Ni sahihi kabisa.
Kumbe hatupaswa tuepuke na mambo ya starehe.
Marafiki zangu mlivyoongea ni kweli kabisa, na waunga mkono.
Nadhani tumejifunza na tumeelewana na tutafanyia kazi, si ndio?
Sana tutafanya kazi.
Kabisa.
Tutafanyia kazi.
Habari zenu?
Salama.
Samahani nimechelewa.
Mbona saa hizi na tushamaliza discussion, alafu ni muda umeenda sana, umetoka wapi?
By the way, jana nilichelewa sana kurudi. Nirudi saa 11. Nilipiga vitu hatari.
Maya, hebu acha kujisifia ujinga.
Makubwa.
Hivi kweli unafika hapo umechelewa, alafu unaanza kujisifia vitu vya kijinga? Utabadilika lini?
Hata hivyo nilivyoamka nilienda kuzimua kwangu ili akili ikae vizuri.
Lakini Maya, soma basi kwa bidii.
Alafu Maya,
Kakako anatafuta pesa kwa ajili yako wewe, usome uje umsaidie baadaye Maya.
Wewe mtoto, nishaambia habari za kufuatilia maisha yangu mniache. Si umenielewa vizuri?
Lakini Maya anakupa ushauri tu, sio anafuatilia maisha yako. Jaribu basi kubadilika.
Kwanza ninyi nisikilizeni. Nishaambia habari za kufuatilia maisha yangu mnifanye nini? Mniache. Na kama discussion yenyewe ndio ilikuwa inahusu mambo kama haya. Guys, naona bora tuniondoke.
Jamani, tunakushauri uende. Maya.
Someni mje mjenge taifa. Mimi najenga miili ya watu.
Sikiliza dada.
Yatakushinda.
Unanikumbuka? Na unakumbuka nilikwambia nini? Nilikwambia fuata mambo yako. Endapo ukiendelea, nitakuja kuiharibu hii fesi yako. Achana na mambo yasiyokuhusu na usidili na waume za watu.
Ongea basi.
Unajua nini cha kufanya?